Bwana Yesu asifiwe. Karibu mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV katika tafakari ya leo. Wewe ambaye ni kwa mara yako ya kwanza kabisa, na kusihi usisahau kusubscribe na kushare somo hili kwa ajili ya wengine pia kuweza kubarikiwa. Lakini wote niwasalimie, amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Nipende kukaribisha katika somo ambalo liko mbele yetu, na mbele yetu tutakuwa na somo ambalo linasema dunia katika uvamizi wa Gen Z, kwamba kuna kizazi leo ambacho kinaitwa Gen Z, na Gen Z ni kifupisho cha neno Generation Z. Nikukaribishe tuweze kuomba kwanza, alafu tuendelee. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa afya na uhai, lakini pia tunaomba ukawe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako, utuongoze kwa hekima na maarifa yako. Baba, Roho wako mwema, tunaomba umtawaze ndani ya mioyo yetu, useme na watoto wako. Ombi hili ni kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Wapendwa, kuna kizazi leo kinaitwa Generation Z au Gen Z maarufu sana, na kwa jina jingine huwa kinaitwa Zoomers kwa wale ambao ni Waingereza. Lakini hiki kizazi kimekuwa kikileta changamoto nyingi hata kwa viongozi na wakuu wa nchi mbalimbali. Kama tulivyoona pale Kenya juzi, muda sio mrefu hapa tulitoa masomo yake, tukawa tumeangalia kabisa jinsi ambavyo Kenya inasumbuliwa na hawa wanaoitwa Gen Z. Lakini hatukuishia hapo, tukaenda Rwanda, tuliona pia nao wanaandamana kule. Tukaenda Uingereza, dunia yote inaandamana. Hebu ona haya matukio, angalia hapo.
Nchini Uingereza maandamano makali yameibuka na yamekuwa yakiendelea kwa zaidi ya wiki moja sasa tangu Julai 30. Maandamano haya ambayo yamekuwa yakiendelea tangu kipindi hiko, sasa hivi yamefikia hatua ya kubadilika na kuwa sio tena maandamano ya kawaida, bali ni vurugu ambazo pia zimepelekea uvunjifu wa amani na uharibifu wa mali mbalimbali zikichomwa, wizi na ghasia mbalimbali, huku sababu kubwa ni tukio la yule kijana wa miaka 17 anayejulikana kwa jina la Axel Muganwa Rudakubana ambaye kijana huyu ambaye inasemekana asili yake ni Rwanda, ambaye ni mhamiaji, alienda siku hiyo na kuweza akawa kaingia kwenye sehemu ya mafunzo ya kucheza pale. Aliingia na kisu na kuweza kupelekea mashambulizi aliyoyafanya kwa kutumia silaha hiyo ambayo ilipelekea mauaji ya mabinti watatu ambaye ni Bebe King mwenye miaka 6, Elsie Dot Stancombe mwenye miaka 7 na binti mwingine wa miaka 9 anayeitwa Alice da Silva Aguiar. Hawa wote watatu waliuawa huku wengine watano wakiachwa kwenye hali mbaya sana wakiwa wanaumwa, au watano wengine ni watoto pamoja na watu wazima wawili nao wakijeruhiwa. Ambaye kijana huyu tayari alishakamatwa na anakabiliwa na makosa kadhaa ikiwemo mauaji, kujeruhi na kujaribu kufanya mauaji. Baada ya tukio hili kukawa kumepelekea hali ya mitandao ya kijamii kutumika vibaya. Baadhi ya vyama vya kisiasa viliweza kutumia mitandao ya jamii kuweza kuhamasisha watu. Kama inavyofahamika, Sir Keir Starmer yeye ambaye ndio anatawala sasa hivi ni wale wa mlengo wa kulia, lakini kuna baadhi ya vyama sasa inasemekana vilitumia nafasi hiyo na kusema kwamba huyo aliyesababisha mauaji haya ni muhamiaji, na sio tu muhamiaji, akawa wameenda mbali wakasema ni Muislamu. Sasa hii ikatoka kuwa maandamano ya kawaida na imeingiza mambo mengine mengi sana. Ni kama ile msemo wa kusema jambo linakuwa limezua jambo, ambapo imeleta masuala ya Islamophobia, lakini imetoka hapo ikaleta pia racism ambayo inakuwa ni ubaguzi wa rangi au ubaguzi kutokana na mtu anatokea asili gani, labda huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwingereza, huyu ni Mwafrika. Imetoka hapo imekuja huko, lakini pia imetoka hapo imeleta chuki ile ambayo ile chuki imeingia hapo hapo, ile xenophobia na pamoja na anti-migration, yani chuki dhidi ya wahamiaji haramu. Vyote hivi vimechangia sasa tukio hili ambalo limekuwa likiendelea kwa zaidi ya wiki. Vyama mbalimbali vinasemekana kushiriki kusambaza chuki hii, ambapo vyama hivi ni kama English Defence League, Patriotic Alternative na kuna vuguvugu la British Movement. Hao wote wamechangia. Sasa Sir Keir Starmer Ameongea hapa kwa niaba ya serikali na kusema kwamba maandamano haya sasa yamekuwa sio maandamano, ni vurugu ambazo haziwezi kuruhusiwa kuendelea za uvunjifu wa amani, ambapo sasa zaidi ya watu 400 wamekamatwa huku maofisa zaidi ya 87 wakijeruhiwa, maofisa wa polisi, mbwa zaidi ya watano wa polisi wamejeruhiwa, kukiwa kuna majeruhi pia mengine ya raia mengi sana. Maandamano haya yamekuwa yakiendelea sana, lakini inasikitisha kuona kwamba maandamano haya ambayo yamekuwa sehemu mbalimbali za Uingereza kama vile Belfast, huko London, lakini pia Plymouth na maeneo mengine mengi, ni kama Uingereza nzima, yamekuwa yakiendelea, ambapo sasa yanazidi kukua siku baada ya siku, na maandamano haya.
Ona tena mjoli, fuatilia tu, ona tena.
Alright, mtazamaji wetu, ndivyo hali ilivyo. Ni moja kwa moja kutoka eneo la Central Business District hapa CBD jijini Nairobi, ambapo waandamanaji wanazidi kukita kambi katika eneo hili, lakini wamezidi kuzuiliwa na maafisa wa polisi kutokana na ile dhana na hali ya kusema ya kwamba wanataka kufika State House. Hivi ndivyo hali ilivyo.
Lakini twende tena tukio jingine, angalia tena.
Ni Jumatatu nyingine na kukaribisha katika matangazo ya nusu saa ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile michezo. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za hivi leo. Waasi wa M23 wamechukua mji muhimu wa Bunagana tangu asubuhi ya leo bila mapigano baada ya jeshi la serikali ya Kongo kujiondoa kwa hiari tangu asubuhi. Waandamanaji waandamana UK kwa ajili ya kupinga serikali kuhamisha waombaji wa hifadhi kwenda nchini Rwanda. Jopo la wabunge wa Marekani leo linaendelea kusikiliza shauri la uvamizi wa Januari 6 mwaka 2021 kwenye jengo la bunge Marekani.
Pasipo kuachwa mbali, Watanzania nao wakatangaza, nao wakaamua kabisa kuandamana, lakini wana jambo ambalo wanataka waandamane. Wanaandamana kuhusu nini? Sikiliza hapo.
Tunakumbuka yule waziri wa Katiba na Sheria Pauline Gekul alifanya nini kwa yule Ashraf na wenzake? Alishutumiwa kwa hizo hizo makosa hayo hayo ya kiunyama, makosa hayo hayo yanavua utu wa mtu, makosa ambayo yani vitu ambavyo kwa binadamu wa kawaida huwezi kuvifanya. Kwa hiyo tunaona CCM tuna watu wakatili wa namna gani. Kwa hiyo hili swala tunaomba lishughulikiwe. Kwa hiyo hapa kwenye kuteka tumeona watu wetu wengi wametekwa. Lakini kauli za hawa viongozi ambao ndio wana wajibu wa kuhakikisha wanakomesha haya mambo, kama IGP Wambura. IGP Wambura aliwahi kusema kuna watu wanajiteka. Hiyo ni kauli ya IGP Wambura. Sijaongezea kitu hata kidogo. Watu wanajiteka. Yaani mtu anajiteka afu anaenda kujipiga bastola ya meno. Mambo ya kipuzi. Yaani kuna list ya watu waliotekwa. Wewe hata nenda kafanye nakupa assignment ndogo tu. Nenda kwenye mtaa wako, kwenye kata yako, ulizia watu ambao wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwenye kata yako au mtaa, kama utakutana na mtu kama huyo. Lakini rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu na mtu ambaye anatoa faraja kwa wananchi, yeye aliandika tusifumbie macho drama za utekaji. Hiyo ni kauli ya rais. Yaani tusifumbie macho drama za utekaji. Yaani kwamba ukitekwa au watu wakitekwa, watu wakiwa wanazungumza au watu wakiwa wanakemea, zinaitwa ni drama. Hizo ni drama. Ni maneno ya viongozi ambao tunategemea kwamba watupe katiba mpya, watupe tume huru ya uchaguzi bila sisi kuipigania. Bila sisi kuipigania kweli kweli. Kwanza tunahitaji ndani ya masaa 24 Dionis Kipanya awe ameshapatikana na awe ameachiliwa huru.
Lakini vile vile tunahitaji uchunguzi wa kesi ya Sativa ufanyike mara moja kwa ushahidi ambao aliyokwisha kuutoa unatosha kabisa kuwapata watuhumiwa, na serikali isilete visingizio vingine vyovyote. Vile vile tunamtaka Rais Samia Hassan Suluhu ahakikishe na atoke hadharani kwa kauli yake aseme vijana na Watanzania wote kwa ujumla, mwisho wa kutekwa ni leo tarehe 5. Hatutaki kusikia tena watu wengine wametekwa. Lakini vile vile sisi hatutakaa kimya wakati tunamwambia hayo yote. Hatutakaa kimya. Hatutakaa kimya. Kwa maana hiyo ninatangaza rasmi tarehe 26 Agasti mwezi wa 8 2024 tutaanzisha maandamano ya vijana nchi nzima kushinikiza upatikanaji wa katiba mpya, lakini kukomesha hali ya watu kutekwa. Kwa hiyo siku ya Jumatatu tarehe 26 tutafuata sheria zote, tutafuata taratibu zote na baadaye tutafanya maandamano ya amani. Kwa hiyo vijana, get prepared, get preparation to make sure we are going to fight to your country. Hii nchi haitapiganiwa na mtu mwingine, ila itapiganiwa na sisi vijana. Vijana ambao ndio taifa la leo, vijana ambao maamuzi ya wakoloni hawa weusi yatakwenda kutuumiza sisi kwa muda mrefu pamoja na vizazi vingine vinavyokuja. Kwa hiyo tuamke, na ninajua kabisa mapambano haya sio mepesi, ni mapambano ambayo nipo tayari kulipa gharama zote, nipo tayari kulipa gharama zote, lakini najua Mungu wa mbinguni atatubariki na Mungu wa mbinguni atatulinda. Hatuna bunduki, hatuna kitu chochote, ila tuna Mwenyezi Mungu, tuna dhamira ya dhati ya kuhakikisha tunalipigania.
Na mpendwa Mtanzania mwenzangu unayenisikia popote pale, lazima utambue mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, Mungu hawezi kuvumilia na haya machafuko yanayoendelea kwa kila taifa chini ya dunia leo. Angalia machafuko kama haya. Swali ni je, Mungu wa mbinguni anayependa amani, anayependa utulivu, atakubaliana na machafuko haya katika kila kona za ulimwengu? Ni swali ambalo natakiwa kila mmoja liweze kuzama katika akili yake kwamba ni Mungu yupi anayeweza kuvumilia haya machafuko yote. Lakini swali ni nini ambacho kinatafutwa hapa? Nini ambacho kiko ndani ya siri hii? Kwa nini kila nchi inaandamana? Kwa nini kila nchi kuna Gen Z leo wanaandamana? Nisikilize mpendwa unayenisikiliza, nawe ni Mwadventista msabato mwenzangu au Mkristo mwenzangu au mtu yeyote anayenisikiliza. Mpango wa Mungu wa kwenda kuishi mashambani ni kitu ambacho ni cha msingi na ni ujumbe wa kuzingatia sana katika wakati huu. Na mpendwa, hebu nikuombe kitu, endelea kuwa pamoja nami hata mwisho, naamini hautapoteza MB.
Hawa Gen Z wanaandamana kudai haki. Na zaidi sana, kabla hatujaendelea sana, naomba nikukaribishe uungane na mtumishi wa Mungu Oscar Mbajo akupe kwanza kidunia Gen Z inamaanisha nini. Twende hapo.
Nianze tu kueleza kwamba Gen Z au Gen Z nini maana yake. Wasioelewa basi naweza nikaanza kabisa kutumia gazeti hili la Mwananchi ambalo litatueleza maana ya hiki kitu tuweze kujua nyuma ya pazia kuna nini. Basi gazeti la Mwananchi liloandikwa Jumatano, ilikuwa ni Juni 26, 2024. Linasema Gen Z au Gen Z wanavyovaa viatu vya Raila kumshughulikia Rais Ruto Kenya. Gen Z sema kizazi Z Maana yake ni generation. Unapozungumzia generation ni kizazi. Kwa wale ambao hatuelewi maana ya Gen Z, generation ndio ile G imesimama hapo, lakini Z tutaenda kuangalia na nini nyuma ya pazia. Kwa nini Z tutaenda kuangalia. Anasema ni kundi lika lenye kuhusisha watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Sasa hapa nisikilize vizuri mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nisikilize vizuri ili uweze kuelewa kabisa kwamba nini maana ya hii Gen Z. Hapa ndipo tutaenda kuangalia maana yake. Narudia tena, Gen Z maana yake ni generation au kizazi Z, ni kundi lika lenye kuhusisha watu waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Mwenye umri mkubwa zaidi kutoka Generation Z ana miaka 28 na mdogo kabisa miaka yake ni 14. Wakati mwingine Generation Z huitwa Zoomers. Sasa nisikilize hapa kwa wale ambao wanatamani kuelewa kwanza maana ya hiki ili tuweze kujifunza mengi zaidi. Yaani kizazi cha generation au Generation Z au kizazi Z ni kundi ambalo linapatikana hapo katikati, waliozaliwa kuanzia mwaka 1996 mpaka 2010. Maana yake nini? Wote walioanzia hapo mwaka 97, 98, 99, 2000, 2000 mpaka 2010 wanaendelea huko, ndo wanaita hapo. Sikiliza, kwa mfano 2024 ni mwaka ambao waliozaliwa mwaka 2006 wanatimiza umri wa miaka 18. Ni sawa kusema walioliona jua mwaka wa 10 ndani ya kizazi Z, yani Generation Z, mwaka huu wanahama daraja la utoto na kuingia utu uzima. Inaleta tafsiri kuwa Generation Z ni kundi muhimu la kutazama katika kuijenga kesho ya taifa na dunia. Sikiliza, haya maneno siyo maneno yangu, tutaenda kupita kabisa kwenye tafsiri zao na tunaona nini kiko nyuma ya pazia. Sasa hii lika linalopatikana hapa wameeleza tu walioanzia 2006 mpaka sasa hivi utaona kwamba ndio wanaingia utu uzima, maana yake wana miaka 18. Maana yake utaanza kuona sasa kuna vijana wanaoanzia miaka 18 hapa, lakini tutaweza kuelewa kwamba walioanzia 96 watakuwa na miaka mingapi saizi kuanzia hapo. Anasema tafsiri ni kwamba watu wengi wa makamo katika dunia sasa walizaliwa karne ya 20 na katika uzao wa karne ya 20 kuna vizazi tofauti. Nitaluka hapa kwanza kuweza kuelezea hiki, nataka twende moja kwa moja kwenye hii Generation Z na nini nyuma ya pazia. Kiangalia hapo chini tutapita tu tutaluka kuhusiana na hao waliozaliwa vita vya pili kabla ya vita vya pili vya dunia. Ni wanaelezea marais watatu tu waliozaliwa baada ya vita kuu ya kwanza vya dunia akiwemo baba wa taifa hapo wameelezea hapo Mwalimu Julius Nyerere, lakini akiwemo Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa wameeleza hapo. Sitakuwa na haya kuyazungumzia, mimi nataka niende kwenye kizazi Z hiki, lakini hapo wameeleza pia Rais Samia alizaliwa mwaka 1960. Hawa wapo kwenye kizazi X, yani wanaita Generation X. Nasoma hapo, ninasoma tu hapo, kwa hiyo wala hamna shida yoyote, ninasoma hapo. Kuna maelezo hapa, anasema kuna kizazi Z au kizazi kuna kizazi kinachofuata baada ya Gen X, hicho kinaitwa millennial. Sikiliza hapo. Wanaendelea, utasoma kwa muda wako, ukipata muda ingia, utasoma hapo, utaweza kuelewa. Mimi nataka niende kwenye lengo ambalo linahusiana na kizazi Z. Sikiliza, anasema Generation Z kwa asilimia kubwa ni watoto wa Gen X, yani maana yake hawa wanafuata baada ya hiyo Gen X kutoka.
Anasema vile vile kuna wachache kutoka millennial na baby boomers, maana baby boomers ndo hapo utaona wakitoka hao walioanza. Anasema hii inamaanisha kuwa Generation Z ni watoto wa makundi lika ya mwisho ya karne ya 20. Vyovyote unavyoweza kutafsiri, Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote. Sikiliza hapa, kuna vitu ambavyo nataka tuvipitie. Utaenda kupitia makundi hayo mwenyewe, ila mi nimekueleza tu kwanza maana ya Gen Z hii nini maana yake, na kuna kitu hapa nitarudi kabisa tuweze kukiona kwamba wamekizungumzia na ni cha msingi na ndicho tutakipitia kwa haraka haraka ili kujua kwamba nini kiko nyuma ya pazia hapa. Na ukisoma kabisa katika pale tulipoanza kwenye waliozaliwa mwaka 2006 wanatimiza sasa hivi miaka 18 mwaka 2024. Anasema kwamba inaleta tafsiri kuwa Generation Z ni kundi muhimu la kutazama katika kuijenga kesho ya taifa na dunia. Hii sentensi ni ya muhimu sana kabla sijaipita, kwamba hiki kizazi na kinaonekana sasa ni kizazi ambacho kimekuwa na vijana wengi na ndio vijana wengi wako hapa, maana ukianzia mwaka 96 utaona kwamba vijana wengi ndio wako hapo, hawazidishi miaka 28. Maana yake kuanzia 28 kushuka chini huku utaona wote wako katika kizazi hiki, na ndicho hapa wanasema kwamba ni kizazi ambacho au ni kundi ambalo ni muhimu kulitazama kuijenga kesho ya taifa na dunia. Kwa hiyo tuwe makini sasa hapo ili tuweze kuelewa nini maana yake. Sasa ili kundi hili tuanze kuona kwamba nini nyuma ya pazia hapo. Anasema hivi, naanzia hapo, Generation Z kwa asilimia kubwa ni watoto wa Gen X. Anasema vile vile kuna wachache ambao tumekwisha kuona hapo wanatoka kwenye baby boomers. Hii inamaanisha kuwa Generation Z ni watoto wa makundilika ya mwisho wa karne ya 20. Lakini anasema vyovyote unavyoweza kutafsiri, Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote ndani ya miaka 5 ijayo. Naomba tusikilizane mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu. Anasema kwamba hili kundi la Generation Z ni kundi lika lenye uelekeo wa kuongoza makundi mengine duniani kote. Unaanza kupata picha gani hapa? Unaanza kupata taswira gani? Kumbuka anasema ndani ya miaka 5 ijayo. Miaka 5 ijayo.
Na baada ya hapo sasa, mpendwa, twende vizuri sasa. Nataka kuongezea, tumeona kabisa kwamba Gen Z ni watu ambao walizaliwa, yani wanaonekana ni kizazi Z au kizazi cha mwisho. Wamezaliwa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi, wamezaliwa tangu mwaka 1996 mpaka mwaka 2010. Wengine wanaenda mpaka 2012. Naomba nikuchukulie kitu kinaitwa Encyclopedia Britannica hii hapo, ambapo inazungumza pia habari ya Gen Z na inasema hawa Gen Z walizaliwa tangu mwaka 1990 mpaka mwaka 2000. Hawa nao wanasema walizaliwa hawa vizazi Gen Z walizaliwa mwaka 1990. Kwa hiyo tunaweza tukachukulia tangu mwaka 1990 mpaka mwaka 2010, tunaona hapo ni miaka 30, miaka 30. Kwa hiyo no, miaka 20, miaka 20 ya Gen Z. Kwa hiyo maana yake kuanzia mwaka 1990 mpaka 2010 tunaona haka ni kikundi lika cha watu kwa mujibu wa Britannica na Mwananchi. Kwa hiyo tuchukulie tu kwamba kuanzia 90 mpaka 2010 tukiwa tumemweka humo na Mwananchi, japo na wengine wanaendelea sana, ukienda mpaka wanafika 2012. Lakini yote katika yote lazima twende tuangalie kusudi hapa ni nini, na hiki kitu kinaitwa kizazi Z. Kizazi Z ni kwenye mfululizo wa alfabeti A B C D mpaka Z. Z ndiyo namba ya mwisho. Kwa lugha nyingine tunaweza ukasema kizazi cha mwisho.
ambacho dunia inakisema, inakiita Gen Z, na dunia inaona maandamano ya Gen Z wakiwa wanaendelea kuandamana kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani kwa ajili ya kudai haki zao. Na wamesema kitu ambacho mtumishi wa Mungu Mbajo amekisema hapo ni kwamba wana uwezo wa kuongoza makundi mengine duniani kote. Kwa miaka 5 ijayo wanaweza kuongoza dunia yote kwa miaka 5 ijayo. Kwa hiyo je, swali ni baada ya miaka 5 ijayo kuna nini ambacho kitatokea? Au kuna kizazi gani ambacho kitatokea? Nenda na kushauri, kaulize Google, andika tena nini kitatokea baada ya Generation Z au kizazi Z au what after Gen Z, what after Gen Z. Watakwambia baada ya Gen Z kuna kizazi kingine kinaitwa Generation Alpha, na Alpha ni mwanzo. Kwa hiyo wapendwa, tunaona kabisa Gen Z kwa mujibu wa dunia, sio Biblia, kwa mujibu wa dunia inaonekana ni kizazi cha mwisho, na kikiisha hicho kinaanza kizazi kingine cha kwanza. Ndivyo ambavyo tuko na Biblia ambayo inaendelea kuzungumza habari ya mambo kama hayo, kwamba kuna watu ambapo wataenda kuingia mbinguni. Watakapoenda kuingia mbinguni baada ya ujio wa Yesu mara ya pili, wataenda mbinguni, wataenda kukaa na Yesu miaka 1000, na baada ya miaka 1000 watashuka hapa ulimwenguni na kutakuwa na mianzo mipya. Kutakuwa na mianzo mipya, masikani ya Mungu itakuwa na wanadamu. Kwa hiyo hicho nacho ni kizazi kingine. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba Generation Z ni kizazi cha mwisho. Na hivyo wapendwa, hiki kizazi pia kina jambo jingine moja la ajabu sana. Anasema ni kundi muhimu sana la kutazamwa katika kizazi kijacho cha taifa na dunia. Ni kundi muhimu sana la kutazama. Kama unavyojua wapendwa, wale watakaoishi katika zama za mwisho ni wale tu, wale 144 ndio ambao wataenda kumhudumu Yesu katika patakatifu mbinguni. Hao ndio watakuwa wamepewa, hata ufufuo wanao ni wa kipekee. Ni kizazi ambacho kinatakiwa kitazamwe sana. Kwa hiyo dunia inaendelea kutabiri kile ambacho kitakuja. Lakini niwaambie kitu wapendwa, kitu ambacho wengi tunapisi kwanza tukielewe kwamba Mungu ndiye controller wa haya mambo, na shetani asingeweza kuweza kutumia hata hawa Gen Z kusukuma mambo bila Mungu kumruhusu. Kwa nini? 3:7 Amosi anasema, maana Bwana Mungu hatafanya kitu chochote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Na Mungu anaweza kutumia yote. Matukio yote yanayotokea katika ulimwengu yanatufundisha kitu ambacho kiko katika maisha halisi kabisa. Kwa hiyo Mungu anaruhusu matukio ili yazungumze na sisi. Kwa hiyo tunapoona machafuko kama haya wapendwa, na mimi nataka nikwambie leo, hebu twende tuache kwanza habari ya Gen Z wa duniani. Hebu twende tuangalie Gen Z ya kanisani. Twende kwanza tuangalie Gen Z ya kanisani. Gen Z, yani kizazi cha mwisho kanisani. Wacha niweke ubao wangu hapa ili twende vizuri. Gen Z ya kanisani. Naomba twende vizuri pale. Tuelewe kabisa wapendwa, Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo, Yesu katika kitabu cha Mathayo aliweza kusema maneno yafuatayo. Mathayo ni sura yake ya 24. Naomba twende hapo mpendwa. Sura ya 24 ya kitabu cha Mathayo, twende kabisa fungu lile la 32. Anasema, basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likiisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika muyaonapo hayo, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Muyaonapo hayo, tambueni ya kuwa yu karibu wapi? Mlangoni. Nanyi kadhalika, anasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata yote yatimie. Kizazi ambacho Yesu aliwaambia ni kizazi, kilikuwa kizazi cha mwisho kwa Wayahudi. Kwa nini? Maneno haya alisema mwaka wa 31. Na kizazi kimoja wapendwa, ndani ya Biblia huwa kinachukua miaka 40. Tangu mwaka wa 31 mpaka mwaka, ukijumlisha 40 pale utapata mwaka wa 71. Kabla ya mwaka 71 mpendwa, tunaona kabisa mwaka wa 70 AD kuelekea 71 hapo katikati Yerusalemu iliangamizwa. Kwa hiyo Wayahudi kipindi cha Yesu anawaambia ilikuwa ni kizazi zedi kwao. Sasa na sisi pia kuna kizazi zedi kwetu.
Twende vizuri sasa, tupate kwanza ushahidi kwamba kwa nini tunasema kizazi kimoja ni miaka 40. Zaburi 95, naomba twende pale mpendwa. Zaburi sura yake ya 95, naomba tusome aya ya 10. 95:10, kitabu ni cha Zaburi. Biblia Takatifu inasema hivi: miaka 40 nalihuzunika na kizazi kile, nikasema, hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Nikaapa kwa hasira yangu, wasiingie rahani mwangu. Kwa hiyo kumbe, wapendwa, kizazi kimoja sawa, kizazi kimoja ni sawasawa na miaka 40. Kizazi kimoja kwa mujibu wa Biblia. Na ziko aya nyingi tu ambazo unaweza ukapata, ziko aya nyingi tu, hata ukisoma Hesabu 32 fungu la 13, lakini pia utasoma Waibrania 3:8 pamoja ukaenda mpaka fungu lile la 11, Waibrania 3:8 mpaka 11. Kizazi kimoja ni miaka 40, na ndio maana Mungu asema nalihuzunika na kizazi kile jangwani, maana walisafiri miaka 40. Kwa hiyo kizazi kimoja ndani ya Biblia huwa ni miaka 40, wapendwa, na twende taratibu tu. Sasa hiki kizazi huwa wanahesabu namna gani kwa mujibu wa Biblia? Wanahesabu kwa namna gani? Kumbuka hapa tuna kanisa la Waadventista wa Sabato. Baada ya siku 2300 tuliziangalia hizi nazo, tumeshajifunza kabisa. Baada ya siku 2300 tuliona zinaenda kuishia mwaka 1844 zikiwa zimeanzia mwaka wa 457 BC. BC hii yani kabla ya Kristo, before Christ. Ngoja niandike KK maana natumia Kiswahili. Nitumie KK. Nitumie K kabla ya Kristo, hapa ni baada ya Kristo. Kwa hiyo zilianzia hapa mwaka wa 457 zikaenda mwaka 1844 baada ya Kristo. Hicho ni siku 2300. Kwa hiyo mwaka huu sasa tuliona kabisa kwamba ndipo ambapo kanisa la Waadventista wa Sabato liliundwa. Maana kuna unabii ambao unazungumza miaka 1260 au miaka mitatu na nusu kwa mujibu wa Danieli 7 fungu la 23 mpaka 25. Atawatesa watakatifu miaka mitatu na nusu ambao ni sawa sawa na siku 1260 ambayo hizi nazo zilianza mwaka wa 538. Sijazizungumzia hizi, nazizungumzia tu kidogo mpaka mwaka wa 1798. Ukichukua hii katoa na hii utaona ni miaka 46 ambapo Mungu alikuwa anatengeneza kanisa lake. Maana Mungu anatengeneza kanisa kwa kutumia miaka 46 au siku 46 kwa mujibu wa Biblia. Sasa miaka hii ni kanisa la Waadventista wa Sabato tangu mwaka 1844 lilikuwa linaundwa mpaka mwaka 1844, 1798 mpaka mwaka 1844. Sasa kanisa la Wasabato tunaanza kulipata mwaka huu baada ya mateso makubwa, maana lilipotea tangu mwaka wa 538. Baada ya mateso tunaanza kuliona hapa. Sasa naomba tu unifuatilie sasa nikiwa nimeshafika mwaka huu ambao ni mwaka 1844 wa kanisa la Waadventista wa Sabato kurudi tena, maana liliteswa na Roma. Na Roma wapendwa, ndiyo inayoendelea kuleta hata hivi vyote vijenzi vyote hivi vya dunia vimeletwa na Roma, ni wekazi wa shetani wale. Sasa nisikilize kidogo hapa. Mwaka 1844 tuone kabisa kwamba manake tuanzie huo mwaka kuhesabu kizazi cha kanisa la Mungu. Maana hapa mtumishi wa Mungu amekuelezea Mbajo, amekuelezea kabisa habari ya kizazi zedi kwa dunia. Sasa nataka nikuelekeze au tuende tuangalie kizazi cha mwisho cha kanisa, kizazi cha mwisho cha kanisa katika kitabu cha Hesabu sura ya kitabu cha Kutoka sura ya 34, naomba twende pale. Kitabu cha Kutoka sura ya 34 fungu la 6, Biblia Takatifu inasema hivi: Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana Bwana mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto maovu ya baba zao na wana wa wana pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Kwa hiyo Mungu Anaenda mpaka kizazi cha tatu na cha nne. Maana yake nini? Mungu haendelei kuweka rehema zaidi ya yani rehema yake ikaendelea kizazi cha tatu, cha nne na cha tano. Hapana, anasema rehema zake anawapatiliza mpaka kizazi cha nne na cha tatu na cha nne. Manake rehema za Mungu zinakoma kwenye kizazi cha nne. Kwa hiyo kizazi cha nne ndicho ambacho kinaenda kufunga mlango, yani mlango wa rehema unaenda kufungwa katika kizazi hiki. Lakini pia kitabu cha Kutoka sura ya 20, twende hapo sura ya 20, tuomba tusome fungu la 3, la 4 na la 5, na unisikilize mpendwa, hiki kuna siri fulani hapa nataka nizungumze hapa. Nataka nizungumze hapa fungu la 3 na la 4 na la 5. Sikiliza vizuri, nisikilize tafadhali, Mungu akusaidie unielewe hapa nazungumza nini. Sikia, hii ni amri ya Mungu ya pili. Anasema hivi, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwanza kuna wanaompenda Mungu, wanampenda Mungu na wanashika amri za Mungu. Hawa ni watu wawili. Hili ni kundi la kwanza. Kuna wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake 10, lakini pia hawajifanyii sanamu, hawachongi sanamu ya kuchonga. Lakini kuna kizazi kando na hiki, ngoja kidogo, nataka unielewe kwenye hii amri. Kuna kizazi kando na hiki chenyewe kwanza kinachonga sanamu, sawa? Kinachonga sanamu. Maana yake kikichonga sanamu kinasujudia, kinatumikia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wakati kizazi cha tatu na cha nne kinaenda kukoma, watu watakuwa wameachana na Mungu wengi sana, watakuwa wamechonga sanamu. Sawa wapendwa, watakuwa wamechonga sanamu, watakuwa wameabudu miungu mingine. Watakuwa wameabudu, ni kizazi cha waabudu miungu hiki cha nne, kizazi cha waabudu miungu. Na ndio maana Mungu anatangaza, anasema hiki kizazi cha tatu na cha nne kitakoma, na kuna kizazi kingine kinampenda Mungu na kuzishika amri zake. Wapendwa, ukichukua kitabu cha Ufunuo 12:17 na Ufunuo 14:12 anasema hapa ndipo penye subira ya hawa watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Lakini kizazi kingine katika hicho hicho cha tatu na cha nne kuna makundi mawili, kuna wanaoshika amri na kuna wanaoabudu miungu, yani kama utatu, miungu, tawidi ya Kiislamu miungu, sanamu za Kikatoliki miungu, yote hii yote hii, uwili ni miungu, vyote hivi uwili na utatu ni miungu yote, ambayo kizazi hiki cha mwisho Mungu hataweza kuvumiliana nacho, lazima rehema ikome. Yaani hiki kizazi hata iweje, Mungu hawezi vumiliana na hiki kizazi. Kama kuna kitu hatari kwa mujibu wa Biblia ni kuabudu hii miungu na sanamu. Mungu alikataza kabisa tangu mwanzo mpaka Ufunuo. Na ndio maana anasema kizazi cha tatu na cha nne cha wanipendao na kuzishika amri zangu, hawa ninawarehemu, ninawarehemu. Hiki kizazi kinapata rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Mathayo 5. Lakini nawapatiliza maovu. Hiki kizazi kinapewa hukumu, hukumu kabisa. Hiki kizazi cha waabudu miungu, wameabudu sanamu, hiki kizazi Lakini pia sikiliza, ukisikia usijifanyie sanamu, ni pia sanamu ya mnyama inatumikaga kama kuunda kitu. Maana waliwahi kuchonga sanamu ya mnyama wakiwa Mungu, yani Musa alipokuwa amefuata amri 10 mlimani Sinai, kizazi hiki cha wana wa Israeli ambacho tumesoma katika Zaburi 10 95:10 kili alihuzunika nacho kwa sababu hiki kizazi baada ya Musa kufuata amri 10, hicho ni kizazi. Musa alifuata amri 10, ni upande mwingine watu wa Mungu walifuata amri 10 mlimani. Hiki kizazi kingine badala ya kusubiri amri 10 kikachonga sanamu ya mnyama. Sasa ndicho ambacho kiko pia kwa kanisa leo, kwamba kuna kizazi kanisani, kuna kizazi kanisani cha mwisho, kina kizazi kanisani cha mwisho ambacho badala ya kumpenda Mungu, washike amri zake, wapate rehema, wamwamini, wafae kuwa na sifa za Waadventista wa Sabato, chenyewe kimeenda kuchonga sanamu ya mnyama, kimejiungamanisha na ulimwengu, kimeabudu miungu. Hiki kinakuja kupewa hukumu kizazi cha tatu na cha nne. Hapo ndipo rehema inakoma. Nafikiri hapo umenielewa. Sasa tuangalie kizazi walikuwa wanahesabu namna gani. Naomba sasa nifute tena, naomba nifute tena, naomba unifuatilie sana mpendwa, hapa ninataka nizungumze kitu, namna ya kuhesabu kizazi. Kizazi cha Waadventista wa Sabato, kila Mwadventista msabato anayenitazama kama sio mbumbumbu, yani yuko anayeelewa misingi yake, tangu mwaka 1844 ndipo ambapo kanisa liliwekwa, yani misingi yake ilikamilika na ikabidi litembee tena. Lakini kizazi hiki huwa tunakihesabu kwa namna gani? Naomba twende kwanza tuone kanuni, namna au to count. Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya kwanza fungu lile la 3, Hesabu 1:3, ili tuone kuhesabu kwanza numbers, tuweze kuhesabu kizazi, kukinamba, kukipatia, yani kukifanyia hesabu. Maana kuna kizazi kingine kimesema wewe usijumlishe, wewe usifanye hizo kutoa kutoa. Hii kizazi workers of the devil, yani hiki ni cha watendakazi wa shetani, kwa sababu Mungu mwenyewe anataka kuhesabu kizazi. Yesu asingeambia kizazi hiki hakitapita, kwani si wangekaa wakasema tuliambiwa tusihesabu kizazi? Mbona Wakristo hawakuangamia Yerusalemu? Kuna kizazi cha ajabu leo, usijumlishe. Kwa hiyo tufanyeje? Hicho Gen Z, sikia vizuri, 1:3 Hesabu, tangu mwenye miaka 20, naanzia 2, naomba nianzie 2, fungu la pili la Hesabu 1. Fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli wa kiroho, kanisa la Mungu, muwahesabu. Kwa nini? Kwa kuandama jamaa zao na nyumba ya baba zao, kwa hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa, tangu mwenye miaka 20 umri wake. Kumbe wanaanzia ni kuanzia, wapendwa, ni kuanzia miaka 20 ndio tunaanza kuhesabu kizazi. Kwa hiyo tunaanzia mwenye miaka 20 umri wake, huyo ndiye umuhesabu. Na zaidi wote wawezao kutoka kwenda vitani katika Israeli, wewe na Haruni mtawahesabu kwa kuandama majeshi yao. Kumbe tunatakiwa tuanzie kuhesabu kuanzia mwenye miaka 20. Sasa kwa kanisa la Wasabato mwaka 1844 lazima tutaanzia pale, kwa sababu hapo ndipo lilianzia. Kwa hiyo tutajumlisha na miaka 20, kujumlisha miaka 20 ambapo tutaweka sawasawa na mwaka 1864. Kwa hiyo tangu huo mwaka, huu mwaka 1864 ni mwaka mmoja baada ya General Conference kuundwa, maana yenyewe General Conference iliundwa mwaka 1863. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa mwaka 1864 lazima watu wahesabiwe, mwenye miaka 20 lazima mtu ahesabiwe hapo. Kwao katika kuhesabu kanisa la Mungu, kanisa la Waadventista wa Sabato, Maana baada ya mateso mengi ya Rumi lilipotea duniani tangu mwaka wa 538 hadi mwaka 1798 lilipotea kanisa la Mungu, halikuonekana. Kwa hiyo hapa hakukuwa na kanisa la Wasabato miaka hii yote. Kwa nini? Waliuawa, waliteswa, walichinjwa. Kanisa la Rumi lilikuwa mpaka leo limejaa damu ya watakatifu, liliwatesa. Kwa hiyo tutaanzia hapa baada ya wao kurudi mwaka 1844 kulipopatikana. Tujumlishe miaka 20, kwa hiyo tutaanzia mwaka 1864 kuhesabu kizazi. Na kizazi kimoja kwa mujibu wa Zaburi 95:10 na Waebrania 3:8 hadi 11 tumeona ni miaka 40. Kwa hiyo tunaanza sasa. Kizazi cha kwanza tutachukua mwaka 1864 tutajumlisha na miaka 40 ya kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza ambapo tutapata ni sawasawa na mwaka elfu moja mia, hapa tutaweka 904, 1904, 1904, hicho ni kizazi cha kwanza. Lakini tutaenda mwaka 1904 twende kizazi cha pili kwa miaka 40 tena, hiki kitakuwa ni kizazi 2, generation 2. Kizazi 2 itakuja kuwa mwaka 1944. Lakini twende kizazi cha tatu ambacho pia ni mwaka 1944 jumlisha 40, utaenda kupata kizazi cha tatu hiki ambacho itakuwa ni mwaka 1984. Amen. Safi sana. Alafu kichukua 1984, 1944 plus 40 itakuwa ni kizazi ngapi hiki? Kizazi cha nne ambacho hiki ni cha waabudu miungu na waabudu sanamu na wamejiungamanisha na sanamu, ndicho cha kuchonga sanamu hiki, kizazi cha nne hiki. Wamejiungamanisha na muungano wa makanisa, hiki kizazi hiki ambacho itakuwa ni ngapi? Itakuwa ni mwaka 2024. Kwa hiyo miaka 2024. Na ukiangalia ajenda za Umoja wa Mataifa, UN agenda, wao wanaweka ajenda zao zinaenda mpaka mwaka 2031. Kwa hiyo ukiangalia kutoka mwaka 2024 mpaka mwaka 2031 ni miaka 7. Hii miaka itakuwa ya njaa. Watu watatafuta neno huku na huku, utazunguka. Maana najua saa hizi kuna watu wanaweka makambi, lakini fuatilia makambi wanafundishwa nini. Nilikuwa nafuatilia kambi la Nzega Tabora, nikasema aisee, ningekuwa Mwarabu ningesema ina lilahi wa ina lilahi, yani ni msiba, ni hatari. Kambi la Waadventista wa Sabato, yani kile wanachojifunza ni vitu vya ajabu, ni hadisi tu, hadisi tu, stori tu za hapa na pale. Timotheo wa kwanza 4:7, Timotheo wa kwanza 4:7 anasema hadithi za kizee zisizokuwa za dini kataa, achana nazo. Kwa hiyo kuna makambi mengi watu wanagaramika, alafu ukweli hamna. Kizazi hiki na hiki kizazi ndicho rehema zinaenda kukoma. Sasa mpendwa, naomba unifuatilie vizuri hapa. Na hiki kizazi ndio maana Mungu anaruhusu haya matukio ili yatuonyeshe kitu fulani. Naomba nikusomee sasa nukuu kadhaa hapa. Naomba tuanze sasa, unisikilize vizuri. Ngoja nifute kabisa hapa. Na nitoe na ubao maana naona hapa tutakuwa tumeshaelewana. Asante sana. Sasa naomba unifuatilie hapa ninapoenda kumalizia vitu vya msingi hapa. Nukuu, kwani wape nukuu kwanza za Ellen G. White. Katika kitabu cha COL 178 nabii anasema hivi: katika kipindi hiki cha kuenea kwa maovu tunaweza kujua kuwa ziki kuu imekaribia. Ziki kuu imekaribia. Kizazi hiki, kipindi hiki cha kuenea maovu, tunaweza kujua kuwa ziki kuu imekaribia. Kwa wapendwa, tunajua kabisa kwamba ziki kuu imekaribia. Ni ziki ambayo itaanza Baada ya ibada ya Jumapili kutangazwa, na ibada ya Jumapili ikitangazwa, mlango wa rehema kwa Waadventista wa Sabato kizazi cha nne itakuwa imekoma. Rehema itakuwa imekoma kizazi hiki. Na wapendwa, lazima tujifunze tuone kwamba kwa nini mataifa wanafanya ghasia. Zaburi, sikia vizuri, Zaburi sura ya pili, na kimbia hapo, kimbia hapo mpendwa. Zaburi sura ya pili aya yake ni ya kwanza. Biblia Takatifu inasema, mbona mataifa wanafanya ghasia? Ghasia ni nini wapendwa? Ghasia ni vurugu, ghasia ni maandamano, ghasia ni fujo, vita, ghasia. Anasema mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili, na wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake. Kwamba mataifa yanafanya ghasia juu ya Bwana na wakuu wa dunia wanajipanga. Hakuna rais asiyejua, hakuna. Hizi ajenda zinazoendelea Gen Z, Gen Z ni za dunia, Gen Z wa duniani ni ajenda za ushetani, na shetani anatumia kanisa leo, yaani anatumia serikali, anatumia kanisa leo, anatumia serikali, anatumia makanisa. Shetani anatumia vijana makundi rika kama Waseba walivyoenda kwa Ayubu. Na nasikia, sikiliza, kuna ugonjwa unaitwa Mpox. Ugonjwa unashambulia kama alivyougua Ayubu. Vidonda vinatoka. Lazima Ayubu arudi tena, maana Ezekieli 14 aya 14 na 20 anasema wajapo kuwemo watu watatu ndani, yani Ayubu, Danieli na nani? Nuhu, watajiokoa wenyewe. Kizazi hiki cha mwisho hiki tena na nafsi zao, kizazi hiki cha mwisho. Mataifa wanafanya ghasia na wanashirika lao la afya wameunda ugonjwa kabisa unaitwa Mpox, na wenyewe kwa njia wanasema ni ugonjwa unaotoka kwa nyani. Na ukiwaambia watu kuleni matembele, kuleni michicha, kuleni nini, kuleni vitu vya asili, nasikia wewe acha kuongelea habari ya afya. 6T volume 6 370 paragraph ya 3, nabii amesema Mungu hatakuja kuleta watu wanaoongoka leo kanisani kwa sababu ya watu waliokataa ujumbe wa afya, wameasi, wanakula wanavyotaka wao. Wewe umewahi kusikia mafua ya matembele? Umewahi kusikia pox ya matembele? Umewahi kuona hizi magonjwa hizi mpox za matembele? Nani alishawahi kuugua kwa kula hizo? Hakuna. Mafua ya nguruwe, mafua ya nyani ndio yanayo, mafua ya farasi ndio yanayoonekana. Kuleni vitu vya asili, acheni kukimbilia vitu vya ajabu. Kizazi kisichosikia hiki, Mungu atusaidie sana. Sikia 39 Zaburi, tunaona mataifa wanafanya ghasia 39:6, lakini watu wa Mungu, sikiza anasemaje? Anasema hivi, maandamano yanayoendelea Gen Z huko mtaani, anasema binadamu huenda huku na huko kama kivuli, hufanya ghasia, wanafanya maandamano kwa ajili ya ubatili, wanatafuta, yani unafanya maandamano unatafuta nini? Sikia, huweka akiba wala hawajui ni nani atakaye kuja kuichukua. Hawajui ni nani atakaye kuja kuchukua. Wanafanya ghasia, wanaandamana kwa vitu ambavyo hawavielewi. Sikiliza mpendwa, naomba twende pamoja nami katika kitabu cha nionyeshe kwanza kizazi cha mwisho, kizazi cha nne kinatakiwa kifanye ghasia, kifanye maandamano kweli. Nitakuandama kote. Nitakuandama kote, maana huo ni wimbo. Sikiliza vizuri, lazima watu wa Mungu waandamane katika kizazi hiki, ila waandamane kutafuta nini? Vita yetu sio ya ngumi, vita yetu si ya sio ya damu na nyama, Waefeso 6:10 mpaka 17. Sio ya damu na nyama, ni kufanya nini? Ni kutafuta nini? Haki. Naomba tuende kitabu cha Yeremia 33 aya 16. Naomba twende tuone hapo. 33 aya 16. Naomba tuanzie kitabu kile ya cha 10, tuanzie aya 14. Tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapotimiza neno lile jema Nilionena kwa habari ya nyumba ya Israeli na kwa habari ya nyumba ya Yuda katika siku zile, wakati ule nitamchipukisha Daudi chipukizi la haki, chipukizi, naye atafanya hukumu na haki katika nchi hii. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama. Yuda ataokolewa, Yuda atarehemiwa, kizazi kile cha tatu, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu watarehemiwa. Yuda, watu wa Mungu wale wakitakaojitenga na sanamu ya mnyama, muungano wa makanisa, na watakaojitenga na kuabudu miungu uwili, utatu, miungu. Sikia vizuri. Katika siku zile Yuda ataokolewa na Yerusalemu atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Bwana ni haki yetu. Kizazi zedi mnaonisikiliza leo, wa kanisani wanaonisikiliza leo, vijana mnaoitwa na Mungu, maana Mungu ameita vijana kwa muda mrefu kuanzia miaka ya 1990 kuja huku, kuna vijana mnaohubiri na Mungu amewatuma. Sikilizeni, waambieni watu tunatakiwa kudai haki, haki ambayo ni Yesu Kristo, sio mtu mwingine awe kabla ya Yesu. Hapana. Weka kando kila mifumo, weka kando kila wachungaji. Usiweke tumaini kwa mchungaji, usiweke tumaini kwenye dhehebu fulani, usiweke tumaini kwa kiongozi fulani wa dini. Wote kaa kando. Haki yetu katika awamu hii ni Bwana. Haki yetu katika awamu hii ni Bwana. Lazima tudai haki, uhuru wa kuongea, freedom to worship, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kuhubiri popote pale. Generation Z lazima tudai haki. Si haki yetu, ni haki ya Yesu Kristo Bwana wetu aliyetutuma kufanya hivyo. Wapendwa, katika kizazi hiki Generation Z ni lazima wapendwa tuandamane kabisa. Sikiliza vizuri. Mataifa wanafanya kwa ajili ya ubatili, wanaandamana nini? Haki za binadamu, sijui nini nini, sijui nini na nini. Sikiliza vizuri, Bwana ndiye haki yetu. Na mapendwa, matukio haya yanatuonyesha kabisa kwamba muda sio mrefu tabu inaenda kuingia katika ulimwengu. Sikia tena, tunaenda katika 5T volume 5 129. Sikiliza vizuri, anasema zoruba inaanza ambayo itaujaribu na kutikisa kwa ghafla msingi wa kiroho wa kila mmoja wetu kwa upeo wa juu sana. Sikia vizuri, zoruba inaanza na hii yote inapepeta watu, kila mmoja kujaribiwa, atajaribiwa kila mmoja na kila mmoja msingi wake wa kiroho. Baada lazima tuandame Yesu, maana ndiye aliyeweka hii misingi. Sikia vizuri, kila mmoja msingi wake wa kiroho lazima utikiswe. Lazima utikiswe wapendwa. Kuna kila namna ya jaribu, kuna kila namna ya fundisho, lazima lije litikise msingi wangu, msingi wako wa kiroho. Swali ni nitasimama au la? Mungu anisaidie, Mungu akusaidie. Twende nami katika Message to Young People 89 na 90 kwa kile ya Kiswahili, ujumbe kwa vijana, ujumbe kwa vijana, ukurasa wa 87, anasema hivi: tufani inakuja na inatupasa kujiweka tayari kukabiliana na ghadhabu yake kwa njia ya nini? Kwa kuwa na toba kwa Mungu na imani kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tubuni na kuiamini Injili. Sikiliza vizuri, Bwana ataondoka aitetemeshe sana dunia. Tutaona ziki pande zote, maelfu ya meli yatazamishwa chini ya vilindi mwa bahari, manowari zitazama chini, na maisha ya wanadamu yatatolewa muhanga kwa mamilioni. Mioto itatokea pasipo kutazamia, na hakuna juhudi za zozote za kibinadamu zitakazoweza kuzima. Majumba makubwa ya kifahari yatafagiliwa mbali katika ukali na wa ndimi za moto. Maafa katika njia za reli yataongezeka zaidi na zaidi. Machafuko, kugongana na vifo vya ghafla vitatokea katika njia zote kuu za usafiri. Mpox na magonjwa mengine yataleta vifo vya ghafla. Watoto watalala, baba watalala, wale wa babu, wazee watalala. Watalala kwa nini? Kwa sababu dhiki inakuja, hawawezi kupita. Bwana ataona rehema kwa kizazi hiki. Rehema inaenda kukoma mpendwa. Sikiza mpendwa, Anasema mwisho umekaribia, mlango wa rehema unafungwa. Hebu na tumtafute Mungu maadamu anapatikana, tumwite maadamu yu karibu. Hiyo tumesema. Sikiza mpendwa, naomba twende pamoja nami katika kitabu hicho cha namna ya kujiandaa. Wacha tuone kujiandaa ni kwa kushika nini? Kufanya toba kwa Mungu. Sikiza tena tuone PK 626 anasema Wakristo wanapaswa kuwa wanajiandaa kwa kile kinachoupata ulimwengu huu hivi karibuni kama uangamivu wa kushtukiza, na maandalizi hayo yanapaswa kufanywa kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kufanya maisha yao yapatane na maagizo yake. Mungu anatoa wito kwa kuwepo kwa uamsho na matengenezo. Mungu anatoa wito, tunapaswa kujiandaa. Sikia vizuri, Review and Herald, Novemba 24, 1889 anasema hivi: mengi juu ya mambo hayo yanaonyeshwa kwangu, lakini ninaweza kutoa maelekezo machache tu kwenu. Nini? Waadventista wa Sabato, sikilizeni, mwendeeni Mungu, fanyeni maandamano, mwendeeni Mungu kwa ajili yenu wenyewe, ombeni kwa ajili ya nuru ya kimbingu, ili mpate kujua kuwa mnajua hasa kweli ni nini, na kwamba wakati uwezo wa shetani wa kufanya miujiza utakapodhihirishwa na yule adui kuwajia kama malaika wa nuru, mpate kupambanua kati ya matendo ya kweli ya Mungu na matendo ya kuigiza ya nguvu za giza. Nguvu za giza wapendwa, zimeshatiwa kasi. Nguvu za giza, wachawi, nguvu za giza, mashetani, mizimu, majini yanaongoza watu, demon possessed. Watu wameshaingiliwa na mapepo kichwani. Unaona ni mtu sura kwa nje, lakini ndani ni mapepo. Lazima watu wa Mungu waweze kutambua ni hapa ninahubiriwa na pepo au ni nani. Lazima ujue, maana kuna akina Mwamposa, kuna akina Suguye, mkuu wa wachawi, wote hao ni wana mapepo, labda watubu. Lazima tupambanue wapendwa. Nguvu za giza zinatumika katika kuponya, na Waadventista wa Sabato nao wengine wakaanza kupaka watu mizeituni. Saa hii kizazi cha mwisho hiki, saa hii mtu unapakwa mafuta ya mizeituni ndio naambiwa ni mafuta. Tafuteni mafuta ya Roho Mtakatifu, ndiyo mafuta. Sikiliza mpendwa, Lazima wapendwa tujiandae kabisa, lazima wapendwa tuweze kujiandaa kabisa. Sikiliza vizuri, volume 5 516 ya volume 5 gombo la tano la Shuhuda kwa Kanisa, anasema hebu walinzi sasa wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ulio wa kweli wa leo. Hebu na tuwaonyeshe watu mahali tulipofikia katika historia ya unabii. Tumefanya hapa wapendwa, tuone tuko kizazi cha nne. Muda wowote mlango wa rehema unaenda kufungwa, na nimekuwa na series ya sikukuu saba, ninaenda kuzungumzia habari ya mlango wa rehema kufungwa, si tu kwa Waadventista wa Sabato bali pia kwa ulimwengu. Wapendwa, muda tunaoishi kwao ni muda wowote rehema inaenda kukoma, muda wowote mlango wa rehema unaenda kufungwa. Lazima tumtafute Mungu wapendwa. Tunapaswa kujifunza Biblia kiasi ambacho hatukuwahi kujifunza. Great Controversy 625 anasema ni wale tu ambao wamekuwa wanafunzi wa kweli wa bidii wa maandiko ambao wameipenda kweli hiyo, watakaolindwa dhidi ya madanganyo yenye nguvu yatakayouteka ulimwengu wote. Wale wanafunzi tu wa Biblia ndio watakaoenda kuokolewa, ndio watakaoenda kupata rehema katika nyakati hizi za mwisho, wataenda kutubu. Wapendwa, dunia inaendelea kuleta Gen Z wanaendelea kuleta ziki, inaendelea kutokea miongoni mwa mataifa, ziki kuu, na cha ajabu haitakoma mpaka Yesu ataenda kurudi. Likitoka janga hili tutaenda janga jingine, tukitoka janga jingine tutaenda janga jingine, mpaka Yesu anaenda kurudi. Na cha ajabu wapendwa, yule mwanamke kahaba ndiyo upapa ambao ndo uko nyuma ya hizi ajenda. Tulipoangalia kwenye G7, shimo waliojichimbia liko hapo. Shimo waliojichimbia G7 ni kuungana na upapa, kuungana na upapa. Kwa hiyo leo mataifa yote wanasukuma ajenda za papa, na niwaambie Kwenye haya machafuko yanayoendelea duniani. Suluhu, yani shetani amejifunza maabara, sayansi. Kwa hiyo anatumia magonjwa, anatumia maandamano, anatumia kila sehemu. Kutakuwa na ziki mpaka ifikie hatua sasa watarudi kwa Baba Mtakatifu, baba yao mtakatifu ambaye ni Papa anayeongozwa na shetani kama wakala wake mkuu, yani anaitwa spokesman of the devil, yani ni mtu wa kunasia. Yani shetani anamuweka kuwa chambo cha kunasia mataifa, maana mataifa wanamuita kwenye vikao vyao, na sasa anawaletea matatizo ili baadaye aje awaletee utatuzi. Yaani unaletewa tatizo, alafu huyo huyo aliyeleta tatizo ndiye anatengeneza na solution. Mfano saa hizi analeta hizi Gen Z, unajua anaenda kuleta nini?
Inawezekana kabisa anataka watu wote waje wagundue ya kuwa kwa sababu dunia imejaa machafuko, sasa walalamike serikali, mbona dunia imejaa machafuko namna hii? Mbona vita? Mbona vurugu? Watu walalamike, wapeleke proposal serikalini ambazo serikali pia ndiye anazozitumia huyu huyu mpinga Kristo. Kwa hiyo waje wagundue ya kuwa ili tuweze kutengeneza amani na usalama katika, maana ni ajenda zao ambazo walikuwa nazo hata kwenye Great 7. Amani na usalama tunaweza tukaipromoti vipi? Tunaweza tukaiweka kwa kuhakikisha watu wanakuwa katika dini moja, maana watu wa imani moja hawagombani sana, watu wa imani moja hawavutani. Kwa tunapotengeneza dini moja inarahisisha watu waishi kwa amani, waishi kwa usalama, na wale wote watakaokataa hii mipango hii watahesabika kama waovu zidi tena, watahesabika kama wakatili zidi ya mamlaka, zidi ya wapinzani, zidi ya serikali, maana serikali zinaenda kuwa na dini moja. Unaona, makanisa yote yanaenda kuungana kuwa kitu kimoja. Sasa watu watakaokataa kuingia katika hizo habari, kwenye hii mipango hii, ni lazima wakutane na mateso, lazima wakutane na mateso. Na wapendwa, ni wakati ambapo watu wa Mungu popote mnaponisikia, tafadhali tafadhali hakikisheni Wakristo wenzangu, jiwekeni tayari, yuaja Mwokozi. Na wapendwa, niwaambie kitu, tunakoelekea hii miaka 7 hii, wachungaji wote wa makanisa yote, mashehe na viongozi wote wa dini wanaenda kulia amani na usalama, amani na usalama. Na watakaposema amani na usalama, watakachokuwa wakihubiri ni zaka na sadaka, michango na kila namna. Yaani wote watakuwa wameshaingia katika hizi ajenda, na kitakachofuata, wale watakaohubiri ujumbe wa Mungu unaochoma mioyo, ni hakika yake watauawa, watateswa, watafungwa gerezani, watakutana vitisho na dharau na kejeli za kila namna. Majina yao yatatupwa nje kama kitu kiovu, kama jinsi Luka 6:21 mpaka 26 inavyosema. Wapendwa, hakikisheni, jiandaeni wapendwa, muda umeisha, na Bwana atusaidie sote. Na huu muungano wa dini na serikali zitakapoungana, ujue kabisa kwamba kanisa linaenda kuongoza serikali, kama Ufunuo 17 inavyoeleza kabisa kwamba yani yule mwanamke ambaye leo ni kanisa lilikuwa limeketi juu ya mnyama mwekundu sana. Mnyama ni serikali kwa mujibu wa Danieli 7 fungu la 23 mpaka 25. Kwa hiyo wapendwa, tunaona yani hiki kitu kiko katika utekelezaji. Kwa hiyo tutegemee muda sio mrefu kanisa litakuwa linaongoza serikali na serikali zote zitakuwa chini ya kanisa, na ndio maana unaona muungano huu wa makanisa wote unalenga kuwa kitu kimoja, na hicho kitu ndicho kinaitwa sanamu ya mnyama. Na wapendwa, niwaambie kitu kimoja cha msingi sana. Tumesoma nukuu ya Shuhuda kwa Kanisa gombo la 9:11, anasema hivi, harakati za mwisho zitakuwa za haraka sana. Sikilizeni wapendwa, yaani hii dunia tunakoelekea, harakati hizi kweli zitakuwa za haraka sana, kwa sababu sanamu ya mnyama wakati inahangaishwa kwenda kumalizika kuundwa, bado tayari hapo hapo ikishaundwa tu tayari kuna ibada ya Jumapili inalazimishwa kwa wakati huo huo mmoja. Kwa hiyo utakuta kabisa vitu hivi vinaenda taratibu, lakini kwa chini chini sana, ila vinaenda kuibuka Kwa ghafla, yani watu watashangaa kwamba mbona hatukujua kama ni mapema kiasi hiki? Yani viko kwa chini chini saizi, hili vuguvugu hili linapita kwa chini chini, lakini vitakuja kutokea kwa ghafla sana, yani mpaka tutakuja kushangaa. Wapendwa, tujiwekeni tayari, muda umeisha. Na tunapoona machafuko haya, si tu katika serikali, si tu katika mataifa, si tu katika taasisi mbalimbali. Wapendwa, niwaambie kabisa, hii fujo ipo hadi kanisani. Yaani leo kuna Wasabato, General Conference, matengenezo, sijui matengenezo aina gani. Sasa Mungu hawezi kuvumilia huu uchafu ukaendelea mpaka sijui wapi. Hapana, lazima mchujo uwepo na Yesu anaenda kurudi. Wapendwa, ni muda wa kujiandaa kabisa, kila mmoja kutafuta Mungu maadamu anapatikana. Tumwite tena kwa sababu yu karibu. Muda unakuja wapendwa, ambapo watu watatafuta Mungu hawatampata. Watatoka mahali fulani kwenda mahali fulani, na wahakikishia kutakuwa na njaa ambayo haijawahi kuwako kama Amosi 8:11 inavyoelezea. Wapendwa, naomba nikusihi sana, sambaza hii video kwa wengi, sambaza hii video kwa wengi, na tutaendelea kutoa masomo kwa wengine zaidi na zaidi.
Sikiliza mpendwa, na nitapoenda kuhitimisha, mama wa makahaba ambao ni kanisa Katoliki, narudia tu kusema kwamba limelewa kwa damu ya watakatifu, limelewa kwa damu ya watakatifu, na hiyo utaipata kwenye Ufunuo sura yake ni ya 17 fungu lile la 5 la kitabu cha Ufunuo 17 fungu lile la 5, amelewa kwa damu ya watakatifu. Lakini kuna kitu cha ajabu kwenye kitabu cha Ufunuo 18 fungu lile la 13. 13. Naomba hapo nitalisoma alafu nitaishia hapo kwa leo. Nikusii tu mpendwa kwamba dunia inakoelekea ni kwenye sehemu ambapo ni kugumu sana. Hii miaka inayokuja hii miaka inayokuja sio ya amani kabisa, sio miaka ambayo ni ya furaha. Ninaona damu njiani kwa watu wa Mungu kwa miaka inayokuja. Sikiliza mpendwa, 18 aya yake ni ya 11 mpaka 13. Biblia takatifu katika kitabu cha Ufunuo inasema, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Nani huyo? Mama wa makahaba Babeli. Anasema bidhaa ya dhahabu na fedha, hizi zote ni Babeli anatoa, ni tajiri, maana anatoa hela, watu mataifa yanaendesha ajenda zake, anatoa hela chenye thamani. Anasema na lulu, yeye ana madini yote, na kitani nzuri na nguo za rangi ya zambarau. 17 ameizungumzia kwenye kitabu cha Matendo ya Ufunuo 17 fungu la kwanza mpaka la 5. Ana rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti na udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na shaba na cha chuma na cha malimali. Hivyo vyote ni bidhaa ambazo wafanyabiashara wamefanya. Lakini sikiliza kitu cha ajabu: na mdalasini na iliki na uvumba na marihamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mizeituni na unga mzuri na unga wa ngano na ng'ombe na farasi na magari. Sikia sentensi inayofuata: na miili na roho za wanadamu. Miili na roho za wanadamu. Yaani miili ya watu leo imefanyiwa biashara. Roho za wanadamu leo zimefanyiwa biashara na nani? Babeli. Kanisa asi, kanisa Katoliki. Na sijui ni nani atakayepiga kelele kwa ngome hii kuu. Vyakula inavyotoa, magonjwa inavyoleta, damu zote zinazomwagika katika ulimwengu, Gen Z na machafuko mengine, vita na machafuko mengine ambayo shetani kupitia kanisa Katoliki na kiongozi wake zinavyoenda kusababisha miili ya watu, roho za wanadamu, hivi vyote Biblia takatifu ikasema amelewa kwa damu ya watakatifu huyu mama huyu wa makahaba. Vyakula anavyowapa. Miili ya watu wapendwa inafanyiwa, sikiliza vizuri, sikia vizuri, na ndani yake siku ya mwisho atadaiwa. Fungu la 24 anasema na ndani yake ilionekana damu ya manabii. Kanisa Katoliki kupitia viongozi wake Damu ya manabii ilimwagika kwao. Waliua manabii, waliua mitume, waliua watumishi wa Mungu kipindi cha zama za giza. Kanisa hii waliua. Nisikia vizuri, ya manabii na ya watakatifu na wale wote waliouawa juu ya nchi itaonekana kwa huyu mama Gen Z. Magonjwa yote, mpox, vyote ni vyao, umejifunza maabara, vyote vitakuja kuonekana. Na wapendwa, hukumu ya Mungu zinakuja dhidi ya ngome hii ya Babeli. 18 aya yake ni ya 4. Sikiliza mpendwa, sikia. Nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, ndio wito wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Tokeni katika mifumo ya Babeli, tokeni katika kanisa la Babeli, tokeni katika mifumo ya Babeli kandamizi, mifumo mbalimbali mlioingia, mifumo ya Babeli, iwe iko kwenye kanisa kama kanisa la Waadventista wa Sabato General Conference, wana mfumo wa Babeli. Na makanisa mengine yenye mfumo wa Babeli. Serikalini kuna mifumo ya Babeli, kila shirika lina mifumo yake. Kama ni mfumo wa Babeli, toka kwake na Bwana akubariki. Njoo katika kanisa la Mungu, ungane na watu wa Mungu wanaotangaza ujio wa Yesu mara ya pili, wakiwa na ujumbe wa malaika watatu, wakishika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu na ushuhuda wa Yesu. Wapendwa, naomba tuombe tunapoenda kuhitimisha. Kila mmoja awe makini kuomba na kujikabidhi kwa Mungu kwa wakati huu. Najua mpendwa, kuna huko umetanga mbali, Yesu bado yupo anakuita. Endelea kuomba toba, rudi kwa Mungu, miguuni pake, mwambie nifundishe, nielekeze, nitende nini, na Bwana akubariki. Tuombe. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu umekuwa mwema kwetu. Asante kwa kutuongoza tangu tulipoanza hata masaa haya. Tunanyenyekea miguuni pako, tunaomba Baba usitupungukie, uwe pamoja nasi sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Bwana.